Nyie hamuogopi Simba?
Kuogopa nini?
Huu ubora wa Yanga ambao unaonekana unazidi kushika kasi.
Kwa namna ambavyo naiona timu ya Simba haijaundwa kwa ajili ya kuiogopa Yanga wala kucheza na Yanga. Kwa Simba hii sasa hivi ni kwa ajili ya kutafuta maana ya trophy na mafanikio makubwa makubwa. Kwa hiyo kwa maana ya mimi kuitazama Yanga, mimi binafsi wala sitazami. Yaani Yanga hata ashinde magoli 10 mimi hainihusu.
Haikuhusu.
Yes.
Inawezekana hauchezi na hamtacheza na Yanga mechi zote. Lakini huyu ndo anaonekana mpinzani mwingine na of course ndo bingwa mtetezi. Wewe kama una shughuli ni kwenda kumvua ubingwa huyu. Unachokiona kwao itakuwa rahisi au ni ngumu sana nyinyi kumvua ubingwa?
Nitakuwa shabiki ambaye sina akili nikifananisha kitu kinachoonekana na kisichoonekana. Simba imekuwa invisible. Umeelewa?
Haionekani.
Haionekani. Sasa unataka mimi nizungumze nini? Yaani nizungumze kitu ambacho sijakiona? Yaani nizungumzie Simba hii inaweza ikachukua ubingwa wakati sijaiona? Wewe utakuwa wehu tu. Yaani ukimwona shabiki wewe ni mwehu.
Sasa mmefanya usajili.
Yaani unataka nizungumze kitu ambacho sijakiona? Wehu, mimi sio mwehu.
Mnamsikia kocha. Mnacheza mechi za kirafiki. Semaji anazungumza kwamba kuna striker refu.
Invisible team. Simba invisible team.
Kwa hiyo mpaka utakavyoiona kwenye Simba Day ndio utasema timu ipo au haipo?
No, pia sio mimi sio No, hata Simba Day siwezi kusema timu ipo au haipo. Mimi kwenye mashindano ile mechi ya kwanza na Yanga ndio nitakapoipima Simba, kwa sababu mechi ya Simba Day maana yake kocha atachezesha karibia wachezaji wote. Maana ule ni utambulisho. Umeelewa? Ule ni utambulisho wa wachezaji. Kwa hiyo siwezi kuipima Simba katika mechi ya Simba Day, hapana. Nitakuwa mwehu. Sasa mimi sio mwehu.
Kwa hiyo ili useme hii timu ni mechi ya Yanga au unajipa muda uione mechi kadhaa?
Hapana, mechi ya kwanza ya Yanga ndio nitaona, kwa sababu naamini itawekwa first 11, kwa sababu ile ni mechi ya kugombania kitu. Pale ndio nitakapoipima mimi Simba kwamba tumejitafuta au lakini mechi ya Simba Day manake ni mechi itakuwa ya kujifurahisha na Simba kutangaza wachezaji. Lakini kwa maana ya eti ni mechi ya kimashindano, hapana.
Shughuli yenyewe tukutane tarehe 8.
Of course ni mechi ambayo mimi naitazama nione kwamba ile first 11 kuangalia, sio kwamba kikosi, yani niangalie first 11, yani timu anaipangaje kocha.
Timu anaipangaje?
Yeah.
Bwana Aniva, wewe ni shabiki wa Young Africans, wa Simba, kumradhi.
Yeah.
Au kimuita mtu wa nani Yanga Simba.
Yeah.
Niwie radhi kwenye hilo.
Eh.
Kidogo upigwe sasa.
Hapo anaweza kuambiwa wewe kijana umetumwa. Wewe kwa nafasi yako kama shabiki wa Simba, timu hamjapata nafasi kuiona kama ambavyo amezungumza Meja, lakini mmekuwa mnaletewa matokeo, timu imecheza, imepata matokeo, kocha amekuwa anazungumza. Kwa ujumla hii pre-season ambayo inaendelea, wewe kama mshabiki unaridhishwa nayo na inakupa kitu cha uhakika au una hofu?
Kwanza ngoja niende upande wa Yanga kidogo. Upande wa Yanga vipimo bado.
Au unaamini bado?
Bado. Na hao wanaojifurahisha ngoja niendelee kujifurahisha, lakini vipimo cha kuipima Yanga Afrika bado. Bado haijaja kwenye ligi ya NBC tukaipima kwa aina timu zilizopo na jinsi zilivyosajili. Watu wanaifahamu kuna Azam. Azam nayo imesajili. Ni kipimo mojawapo. Simba nayo imesajili, bado ni kipimo. Kipimo cha Kaizer Chiefs huwezi kusema ni kipimo. Maana na wao walikuwa wanapima wachezaji. Wana watoto, ndio maana wengine wachezaji wa umri wa miaka 20, wengine wa
Niva, wewe kipimo chako ni matokeo au performance uwanjani? Namna timu inavyocheza.
Ni performance pamoja na matokeo. Lakini ukiangalia kwa jana kwa Kaizer Chiefs, Yanga siwezi kupa credit kwa sababu na wao walikuwa wanatoa wachezaji wanaoingiza ili kuwajaribisha. Yanga aliingiza timu yote full.
Mechi na Galaxy walikufurahisha walivyocheza?
Ni timu ya kawaida kabisa. Na jinsi walivyocheza hata pamoja na wale Wajerumani. Ile mechi na pamoja na Wajerumani niliona mechi ya kawaida kabisa.
Mechi na Augsburg?
Mimi kipimo changu si kwa kukutana Simba na Yanga, ndio vipimo vyetu sisi.
Kwa hiyo wewe tarehe 8 ndio timu yako inavyoandaliwa unaridhika?
Ndio kipimo sahihi. Naridhika kwa sababu kwanza ina vijana. Vijana ndio umri sahihi wa kucheza mpira. Ndio hao ambao mwalimu anawatumia akiwa huko. Na ndio wao leo waagiza wasajiliwe ndani ya Simba. Kwa hiyo vipimo kinaanzia kwa wachezaji. Hata mchezaji unavyomuuza anauliza ana age ya umri gani ili uweze kumuuza.
Kwa hiyo Niva, wewe timu uliyoiona inacheza unaikataa, huku kwako kwa nadharia unasema kuna kitu cha uhakika kwa sababu ya vijana.
Nina uhakika kwa sababu ya vijana. Yaani siku zote ukishashika timu ina vijana, tegemea makubwa utayapata. Ama utapata anguko ama kuinuka kwa kutumia vijana. Lakini vijana asilimia 190 waga lazima wakuinue vijana. Tofauti ya Yanga Afrika sio kile kipimo. Na mimi nafurahi waende na moto huu wa kusema wana timu bora. Waje kukutana na vijana ndio hapo tutakuja kugundua kwamba vijana ni kina nani na wazee ni kina nani. Mbaya zaidi viongozi wa Yanga mpaka washabiki wao washaaminishwa kwamba wana timu bora. Sasa litakapokuja kutokea hawa watazidi kuchanganyikiwa mara mbili. Kwamba mbona tulikuwa na timu bora afu timu inafungwa na timu haifanyi vizuri.
Kwa hiyo Niva, wewe ukiangalia ile Yanga Utakapoulizwa bana timu bora ukanda huu, Yanga utaweka namba ngapi?
Yanga siwezi mpaka niwaone kwenye ligi ya safari ndio wamesajili na wao.
Sasa huyu bingwa mara tatu mfululizo.
Ni bingwa mara tatu na yeye kaingiza maingizo mapya kama Simba ambayo ana timu mpya.
Ndio haya tumeona sasa maingizo mapya.
Mapya, Simba na timu mpya. Yanga naye ameingiza maingizo mapya.
Haya, Dube kafunga goli 2 mpaka sasa hizi.
Yeah.
Baleke ana goli 1 yule pale.
Simba nao wakina nani wameshafunga magoli huko 2-1 jana.
Jana 2 wamefunga.
Yeah.
Eh bana.